Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, ndugu Waislam, tunaendelea na silsila ya somo la aqida. Darsa yetu hii ni darsa ya aqida, somo la la ilaha illa Allah, tukisoma kitabu Tauhid lisheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na tukitegemea sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Al-Qawl al-Mufid ala kitabi Tauhid, tukiwa bado Sheikh rahimahullah atuelezea yale masala ya al-ghulu, kule kupita mipaka katika kuwatukuza watu, al-ghulu fi salihin, kupita mipaka kuwatukuza, ima kuwasifu au kuwapenda, mpaka ikafika martaba, kiwango ambacho hawafai kusifiwa sifa kama zile, au ikafika martaba, kiwango cha wale wanaopendwa au wanaosifiwa inakuwa ni sababu sasa ya kuabudiwa. Haya ni masala ambayo bado shekhe anaendelea kuelezea. Kwanza alituelezea kupitia kitabu Qurani na zile dalili za kuonyesha kwamba haifai kumtukuza mwanadamu au mtu yote ambaye kwamba ni mwema mpaka ukafikisha katika ile hadi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaja katika sunna pia akatuelezea hadithi sahihi ambazo Mtume Muhammad sallam anakataza kabisa, bali Mtume Muhammad sallam anafunga ile milango ya kumpelekea mwanadamu au Muislamu hasa kufanya shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliona hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Aisha, zote zimekuja zikizungumzia jambo moja peke yake. Mtume anasema la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani wale Mayahudi na Manasara kwa sababu moja peke yake, ile laana ya Mwenyezi Mungu kwa Mayahudi na Manasara, bimaana ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, walifanya yale makaburi ya mitume wao masajida, mahala pa ibada. Wanakwenda pale, wanakusanyika katika lile kaburi, kisha wanafanya ibada, ima kuswali swala zao, Kuomba dua au kusoma tacha kusoma pale, kisha mwisho ikawa sasa si kuomba tena Mungu, sasa naomba yule aliyozikwa pale. Ile ibada ilikuwa ni Mwenyezi Mungu mwanzo, baada ya muda ilibadilika. Sheitani alikuja akaanza kuwabadilisha ile akida yao, akaanza kuabudu yale makaburi. Hadithi hizi mbili ambapo Mtume Muhammad sallam anatahadharisha umma wake, kwa sababu akizungumzia wale waliokuwa kabla yetu, Mayahudi na Manasara, walikuwa wakifanya mambo haya ya kujenga misikiti au kufanya mahali ya makaburi kuwa ni mahala pa ibada. Hii ni kutahadharisha umma kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiingie katika hatari hii kubwa, madhambi makubwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na wale wanaosema kwamba umma huu, ummati Muhammad, hawezi ukafanya shirki, kwa mbali na shirki. Hizi ni ghurur, ni shaitan ndiye ambao anakuja kuwadanganya. Lakini Mtume Muhammad sallam alipotahadharisha shirki katika kutukuzwa mitume na watu wema na mawalii na mashekhe, alikuwa na hofu kubwa kabisa baada ya kuondoka yeye, umma wake usirudi nyuma tena, ukaacha la ilaha illa Allah, ukaanza kuabudu shaitan, kuabudu majini, kuabudu makaburi, kuabudu mawe, kuabudu wachawi. Ndio Aisha akasema katika ile riwaya, yuhadhiru ma sanau. Mtume Muhammad sallam aliposema maneno haya, la'natullahi la'natullah ala alyahud wan nasara, wamelaaniwa mayahudi na manasara, Mwenyezi Mungu amewalani kwa sababu ya kufanya yale makaburi ni sehemu ya ibada, wanakwenda kuabudu pale. Aisha anasema yuhadhiru ma sanau, Mtume Muhammad sallam alikuwa akitahadharisha umma wake kwamba ni hatari kubwa kabisa, ma sanau, yale waliofanya wale waliokuwa kabla yetu, Mayahudi na Manasara. Hii ndio tahadhari kubwa kabisa, ili Muislamu awe na hofu ya shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tusikilize maneno ya baadhi alulama, wanachuoni wetu wanaotegemewa katika sharia alislamia, katika sheria ya Kiislamu, wale wanachuoni ambao ndio mizizi wa kufahamu nususu sharia, waliofahamu Qur'ani na Sunna, wakatafsiri kulingana na ufahamu waliofahamu masahaba ridwanullah alayhim ajma'in. Sisi mara nyingi tunafahamu hadithi au nusus kwa ufahamu wetu sisi, kila mmoja anafahamu vile anavyosoma yeye akafahamu, na haya ni makosa makubwa. Haifai kufahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu unaofahamu wewe. Ufahamu sahihi wa Qur'ani na Sunna ni ule ufahamu waliofahamu masahaba ridwanullah alayhim ajma'in, wale masahaba walioishi na Mtume Muhammad sallam, walikuwa wakishuhudia na kusikiliza zile aya na wahi unateremshwa, na Mtume Muhammad sallam alikuwa akiwasomesha mushafahatan, wamekaa mbele yao wanasoma. Huu ndio ufahamu sahihi wa kufahamu Qur'ani na Sunna. Sio sisi leo tunaona kila mmoja anasoma hadithi anatafsiri vile anavyoona yeye, lakini haangalii alulama wametafsiri vipi, wamesema nini kuhusu masala haya Ya kwenda makaburini kufanya ibada pale, ima kusoma Qurani au kuswali mahali pale au kuomba dua, kama vile wanaofanya baadhi ya Waislamu wanao zile siku zao kwamba akifika pengine baada ya kila mwaka kuna siku ya shekhe, ima wanaita ni hauli au ni ukumbusho unakwenda kufanya kuanzia asubuhi mpaka jioni pale, watu wanakusanyika hapo kwenye kaburi la shekhe, kisha swala zinasaliwa hapo hapo, kunasoma Qurani, pengine asifiwe shekhe, wazidishe pengine pia na kumsifu Mtume swalla sallam, kisha kuombe dua. Je, huu ndio ufahamu waliofahamu masahaba na ufahamu waliofahamu wale alulama, wale wanachuoni ambao kwamba wanaotegemewa katika kutusomesha sisi sheria Allah subhanahu wa ta'ala? Hadithi ya tatu, kabla tujaingia katika kuelezea baadhi ya maneno ya alulama na ufahamu wao, pia ni hadithi ya Jundub ibn Abdullah ambayo imekuja katika Sahih Muslim, asema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qabla an yamuta bi khamsin. Huyu sahaba anasema nilimsikiliza Mtume Muhammad sallam kabla ya kufa kwake kwa siku 5, na kabla ya kuondoka duniani, siku zake za mwisho kabisa, kwa siku 5 mimi nilisikiliza maneno haya. Hadithi ni ndefu, lakini tuje katika ile mahalu shahid ya hadithi. Asema Rasulullah sallam, ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajida ala fala tattakhidhu alqubura masajida fa inni anhaakum an dhalik. Mtume Muhammad sallam anasema katika hadithi hii, katika zile nasaha zake za mwisho ya kuondoka duniani kabla siku 5 ya kufa kwake, alisema ala, enyi Waislamu, jueni na mutanabbah, manake jueni kabisa, hili ni jambo kubwa kabisa, jambo la hatari. Jambo gani hilo la hatari? Wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubur anbiya masajid, hakika wale waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manasara na wengine, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid, walikuwa wakifanya yale makaburi ya mitume wao masajida, mahala pa ibada, msikiti. Manake msikiti mahali pa ibada, watu wanakusanyika kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa hii ndio ilikuwa ibada zao, wakifanya ibada katika yale makaburi, yale maziara. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, enyi Waislamu na watahadharisheni, la tattakhidhu alqubura masajida, musifanye makaburi mahala pa ibada. Maanake msikusanyikeni katika makaburi mko mnafanya ibada, ima kusoma Qurani au kuswali pale au kufanya dua. La tattakhidhu, msifanye hivyo. Sasa hapa imekuja ile khitab moja kwa moja, ile nahi, enyi umma wangu, msifanyeni hivyo, msifanye masajida, kwamba makaburi yote alqubur, sawa kama ni kaburi la Mtume sallam, ni makaburi ya wale watu wema, tunaona kwamba hawa ni watu wazuri, walikuwa ni mawalii, wote wanaingia katika nahi. Kisha Mtume Muhammad sallam, ili kutilia mkazo zaidi jambo hili kwamba halifai, Akasema fa inni anhaakum an dhalik, hakika yangu mimi nawakatazeni kufanya hivyo. Anhaakum an nahi, nawakataza kabisa, msifanye hivyo, msifanye makaburi kwamba ni sehemu ya ibada, watu wanakusanyika ima kusali, kusoma Qur'ani, kuleta dua pale. Wengine wana akida kwamba ikitokea shida katika mji pengine watu wanakwenda kwa kaburi la shekhe fulani, ukifika kule ndio wanakwenda kufanya zile dua zao, wakiwa na imani kwamba sehemu hii ya kaburi la huyu shekhe basi dua zitakwenda haraka haraka, au kupitia shekhe huyu, wanasema atawassul, kupitia huyu shekhe basi dua zetu zitapanda au zitapandishwa au zitakubalika haraka haraka haraka. Mtume Muhammad sallam yeye ndiye anayefahamu zaidi sheria Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Ikiwa yeye ndiye mwalimu wetu anatusomesha anatufahamisha sheria Allah subhanahu wa ta'ala, atuambia fala tattakhidhu alqubura masajida, enyi Waislamu msifanye makaburi au maziara ni mahala pa ibada, watu wanakwenda wanakusanyika kwa ajili ya ibada. Wa inni anhaakum an dhalik, na mimi kwa hakika nawakataza kufanya hilo. Anhaakum nahai, makatazo kabisa. Mlango umefungwa, mlango wa shirki umefungwa. Mtume Muhammad sallam hakutoa nafasi kwamba bana endeni pale mswali kidogo, msome Qurani kidogo. Huu mlango ulifungwa kabisa. Ile sunna katika makaburi, maziara, sunna ni jambo moja tu, kufika pale tuwasalimie wale waliozikwa pale, kisha tuombee dua, tuenze tu kwisha. Hii ndio sunna, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallam. Sio kukaa, hakuna kukaa, ni kuombea dua na kujikumbusha sisi kwamba siku moja tutakwenda katika hali kama hii, tutaondoka duniani, tutakuwa pale pia na sisi tumezikwa, tutakuwa ni katika wale almarhumun waliokufa. Haya ndio mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam katika maziara au makaburini. Sunna kubwa ni kuwasalimia na kuombea Mungu wale waliozikwa pale. Hakuna kazi nyingine, hakuna kwenda kuswali ima kaburi mbele yako au karibu na kaburi la shekhe au la mtu mwema. Hakuna kusoma Qurani hapo, hakuna kuleta dua. Mlango huu Mtume Muhammad sallam alifunga kwa sababu ni hatari kubwa kabisa, huenda ikawa ni sababu ya huyu Muislamu kuabudu lile kaburi baadaye. Kwa hivyo hapa tunaona hadithi hii ya Abdullah ibn Jundub, Mtume Muhammad sallam ameweka wazi kabisa kwamba mimi nawakatazeni kwamba hafai Muislamu kwenda katika kaburi kufanya ibada, ima kusali au kusoma Qur'ani au kuleta dhikri au kuomba dua. Sasa tuwasikilize alulama rahimahullah, wao pia walifahamu vipi masala haya. Je, walifahamu kama vile tunafahamu sisi leo? Wale wanasema bwana, kule kaburini sisi hatuombi wale, hatumwombi yule aliyozikwa pale, tunakwenda tu pale ili kufanya tawassul kupitia kwa wao, tufanya ibada zetu pale, kisha mwisho tunamwomba yule shekhe kwamba tufikishie dua yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bijahi fulani, kupitia mtu fulani. Sasa alulama rahimahumullah, moja ni katika al-Imam Imamu al-Mufassirin, huyu imamu wa Wanachuoni wote ambao kwamba waliotafsiri Qur'an, yeye ndiye imamu wao wa kwanza, Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Asema Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah baada ya kuelezea sharhi na tafsiri ya aya na hadithi, kisha sema wa kullu dhalika liqat'i ad-dari'ata al-mu'addiyata ila ibadati man fiha. Asema Mtume Muhammad sallam kukataza kwamba msifanye ibada katika makaburi. Asema hiyo yote Mtume Muhammad sallam alikuwa anataka alqat'i, kukata kabisa adh-dhari'ata almuaddiya ila ibadati man fiha, kukata ile sababu ambayo itafanya yule Muislamu amwabudu yule aliyozikwa pale, ile sababu au ile njia, ay tariqa wal wasila. Hizi hadithi anasema Mtume Muhammad sallam, la'natullah ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya masajid ala fala tattakhidhu al-qubur masajid. Al-Imam Al-Qurtubi ufahamu wake kwa ufahamu wa masahaba anasema Mtume Muhammad sallam alipoelezea maneno haya alikuwa anataka kufunga ule mlango, zile barabara za kumpelekea Muislamu aabudu lile kaburi. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah asema kuabudu kaburi. Sisi leo tunaona kwamba hakuna Muislamu ataabudu kaburi. Muislamu gani anaabudu kaburi? Hawezi kuabudu kaburi. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, mwanachuoni wa tafsir katika karne takriban ya tatu, yeye anazungumza maneno haya kwamba ni zile asbab za kumfanya Muislamu ataabudu yule aliyozikwa pale, na yule aliyozikwa pale ni ile kaburi. Sasa Mtume Muhammad sallam kwa ufahamu wa al-Imam Al-Qurtubi ni kuwa amefunga ule mlango wa kuwafanya watu wafike kwenye ile kaburi wafanye ibada, ima kuswali au kusoma Qurani au kuomba dua au kufanya mengine. Ule mlango ulifungwa kabisa ili isiwe ni sababu ya wale wanaofika pale wanaabudu yule ambaye ai wamwabudu yule atakaye aliozikwa pale. Na haya anasema al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, kwa hakika leo utaona katika baadhi ya Waislamu wanao, bali wameingia katika ushirikina kama huu. Mwanzo ilikuwa ni ibada tu, tuenda pale tunasoma, tunaomba dua. Kuna baadhi ya Waislamu wanaamini kwamba wale waliozikwa pale pia yanfa wa yadhur, anaweza kukusaidia katika maisha yako, anaweza kukusaidia akakuondoshea matatizo, akakupatia pengine yale unayotaka. Unakwenda pale wana moja kwa moja, ya fulan, ya Sheikh fulan, aghithni, nisaidie. Wanaomba misaada kutoka kwa wale waliozikwa. Sasa hayo ndio alikuwa Mtume Muhammad sallam akichelea, akiogopa kwa umma wake, na alulama hivi ndivyo walivyofahamu zile nusus, zile ahadith za Mtume Muhammad sallam kukataza kwamba msifanye makaburi ni mahali pa ibada, sehemu ambapo watu wanakusanyika wanafanya ibada. Hofu kubwa kabisa kama anavyosema Imam Al-Qurtubi, isiwe ni sababu ya kumfanya yule aliyofika pale ataabudu lile kaburi. Imamu mwingine katika aimma, imamu wetu Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, kwa hakika sote tunamkubali, hakuna anayempinga kwamba ni mwanachuoni wa madhhab ya Shafi'iyya anayetegemewa kwa ufahamu wake, anaofahamu sunna na Qurani. Asema Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, waqad ittafaqa a'immatu al-Islam ala hadha al-ma'na, kwamba ulama wote wa Kiislamu wamekubaliana kuhusu kwamba haifai Muislamu kufanya ibada katika makaburi au kufika pale makaburini mpaka kwa yule aliyozikwa pale sasa anatukuzwa kwa tena si maiti tena, sasa amekuwa yeye ndiye Mungu anayeabudiwa, anayeombwa yeye. Kisha akasema al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, qala ash-Shafi'i, al-Imam Ibn Al-Hafidh Ibn Hajar anukuu maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah, asema wa akrahu an yu'azzama makhluqun hatta yutakhadha qabruhu masjida. Imam Shafi'i anasema nakataza kwamba ni jambo baya kabisa, an yu'azzama makhluqun, atukuzwe kiumbe, maana atukuzwe, aonekane kwamba huyu ni mwema, ni mzuri, alikuwa ni mtu saleh, wali watu wamtukuze, hatta yutakhadha qabruhu masjidan, mpaka ifanywe kaburi lake ni sehemu ya ibada, watu wanakusanyika nafanya ibada. Haya ni maneno ya Imam Shafi rahimahullah, sio maneno pengine ya kama wanavyosema wao kwamba hawa ni kina Sheikh Ibn Taymiyyah na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haya ni maneno ya al-Imam Shafi'i rahimahullah, anayetegemewa katika wale wanachuoni wakubwa wa sharia al-Islamia, wale wanachuoni wanne wale ambao tunategemea katika kufahamu sheria Allah subhanahu wa ta'ala, al-Imam Abu Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah jami'a. Sasa sisi ambao tunasema mara nyingi tunasema sisi tunafuata madhhabi ya Shafi'ia, sisi ni wafuasi wa Imamu Shafi'i. Naam, ni wafuasi wa Imamu Shafi'i rahimahullah, lakini mbona hatufuati yale maneno yake na ufahamu wake aliofahamu kufahamu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Imamu Shafi'i anasema wa akrahu an yu'azzama makhluqun hatta yutakhadha qabruhu masjidan, sema ni jambo ambalo kwamba la kuchukiza kabisa, silipendi. Sasa kiwa hapendi, maana yake inamaanisha nini? Jambo halifai, jambo ambalo Imamu Shafi halipendi, asema ni jambo ambalo linachukiza kabisa katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala, silipendi kabisa. An yutakhadha au an yu'azzama makhluqun hatta yutakhadha qabruhu masjida, atukuzwe kiumbe, maana yake ni ile ghulu, kumtukuza yule kiumbe. Huyu alikuwa ni shekhe letu, alikuwa ni walii, sasa shakufa, basi lazima tuende kila mwaka mara moja pale, tukusanyike hapo, tufanyeni ibada, tusalini hapo, tusomeni Qurani, tuleteni dua. Alimamu Shafi anakuambia haifai, jambo ambalo kwamba katika sheria hakuna kabisa, hakufanya Mtume SAW sallam, wala hakufanya masahaba, wala hakufanya asalafu salih, ambao ndio watu wema waliofahamu Qurani na Sunna kwa ufahamu wa masahaba, na mmoja ni alimamu Shafi'i rahimahullah. Kwa nini alimam asema ni jambo ambalo silipendi la kuchukiza kutukuzwa mwanadamu mpaka ifanywe kabri lake au kaburi lake ni sehemu au ni mahala pa watu wanakusanyika kwa ajili ya ibada? Asema khashyata alfitnati alayhi wa ala man ba'da, kule kuogopea ile fitna ya yule aliyozikwa pale au yule anayemtukuza, yule ambaye kwamba yeye anamtukuza yule aliyozikwa, yule wali au rajulun salih, mpaka kwa sasa ile fitna ambayo kwamba ni shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala man ba'dahu, na yule atakayekuja baada yake.
Sababu ile atakayokuja baada yake pia ataona kwamba basi mashekhe zetu au mashekhe wetu walikuwa wakienda katika yale makaburi, wakiomba pale, wakiswali, basi na sisi pia tutakwenda hapo hapo. Au ikiwa ni mzazi pengine mtoto wake pia alikuwa akimwona akisafiri baba na kwenda kufanya maziara, kwenda kufanya hauli kwa shekhe fulani kule, basi na mimi pia nitakwenda hivyo. Sasa Alimamu Shafi'i rahimahullah alikuwa anasema kuogopea kwamba yule anayefanya vile anaweza akaingia katika shirki akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetukuza viumbe mpaka anafanya ile sehemu au makaburi yao ni mahali pa kuswali, na wale watakokuja baadaye pia huenda wakaingia katika shirki kama ile. Walfitnatu ashaddu min alqatl, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba fitna ile shirki, ushirikina ni hatari kubwa sana kushinda pengine ile mtu kumua mtu mwingine, kutoa roho. Lakini shirki ni fitna ambayo kwamba inaenea kwa watu wote. Ile kuwa pengine mtu aliyemua mtu mwingine basi ni masala ya watu wawili, lakini fitnatu shirk aliyosema al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah kwamba anaogopea yule anayefanya vile anakwenda katika kaburi pale kusoma Qur'ani au kuswali pale, au akiwa na akida kwamba hapa ni mahali patukufu, huyu shekhe aliyozikwa hapa basi mchanga wake wote ni mchanga ambao kuna baraka, ardhi yake ina baraka kama vile wanavyosema. Na asili ya akida hizi ambayo ndugu zangu Waislamu zimekuja kutoka kwa wale ambao kwamba si Waislamu. Walianza Mayahudi na Manasara, kisha wakaja Mashia wakachukua na wao. Asili yake ni Mashia. Mashia ibada zao zote za kuabudu makaburi, wakiswali pia mpaka waswali wasujudu juu ya kijiwe cha mchanga wa kabri ya Hussein kama vile wanavyoamini. Sisi Waislamu natakana tuchukue akida yetu kwa wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, wanachuoni hawa as-salafu salih kama al-Imam Shafi rahimahullah atuelezea msimamo wake wazi kabisa kwamba haifai kabisa Muislamu kwenda kufanya ibada katika makaburi au sehemu ambapo kwamba kuna makaburi, akae hapo aswali, asome Qurani, aombe dua, kisha yeye sasa anaona kwamba hapa ni mahali pazuri kushinda sehemu nyingine, kushinda nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama utakufanya ibada, fanya ibada msikitini, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali, soma dua, lete dhikri, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya istighfar, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nyumba bora kushinda msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya Waislamu kule kwamba ni hawakusoma, hawajui, hawafahamu, hata hawamjui al-Imam Shafi rahimahullah. Wasema sisi tunamfuata Shafi, madhehebu yetu ni ya Shafi, lakini hawamjui kwamba Imam Shafi rahimahullah anakataza yale ambayo kwamba wanaofanya katika yale makaburi. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja tu, ni maneno ya baadhi ya ulama, bali wanachuoni ni wengi sana waliozungumza masala haya. Tumetaja tu al-Imam al-Qurtubi ambaye ni mwanachuoni anategemewa katika tafsiri, bali yeye ndiye imam katika somo la tafsiri. Kisha pia tumemtaja al-Imam Shafi rahimahullah kwamba yeye pia ni mwanachuoni anategemewa katika ulumu sharia, tafsiri na hadithi na fiqh na kila fani katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muislamu kutaka kwamba asome, afahamu, ajue, sio Waislamu wa leo kufanya mambo kuigiza watu tu, wanaangalia vile watu wanavyofanya. Kimwona mtu anafanya hivi basi naye yuko tayari kufanya, lakini haulizi, je, kuna dalili ya ibada hii kwenda kuswali makaburini kule au kusoma Qurani au kumswalia Mtume au kufanya dua au istighfar? Dalili ambayo kwamba iko ni kwamba haifai kufanya kwa hadithi za Mtume Muhammad sallam na kwa ufahamu wa wanachuoni wakubwa Wale ambao waliofahamu hadithi za Mtume Muhammad sallam, mmoja ni Alimamu Shafi rahimahullah, kama tulivyosikiliza maneno yake yako wazi kabisa kwamba haifai Muislamu kufanya kaburi la shekhe fulani ni mahala pa ibada, wanakusanyika, wanaswali hapo, wanasoma hapo, wanachinja, wanakula kama vile wanaofanya baadhi ya Waislamu. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.